No apologies. Two term for William Samoei Ruto. Nikimalizia kusema aje, kwa kweli, kwa sababu chanda chema hupishwa pete. Huyo William Samoei Ruto. Mheshimiwa Mboni Musambi director, umesema Kitui Central mlitoa. Hapa niko na coordinators wa UDA kutoka Mwingi North. Si ufanye mikono, mfanye mikono hivi watu wa Mwingi North. Kule mnasimamia William Samoei Ruto kwa Mwingi North. Ninahakikisha Mwingi North sisi tutatoa zaidi ya 50% kura za William Samoei Ruto tuta. Mwingi North, mark my words.
Thank you.
Ambia Kalonzo amekuwa mzee, akuje kwa serikali kwa hii miaka 5 afanyie Wakamba kazi. Amepotezea Wakamba muda kwa mwaka mingi. Mwambie Kalonzo awache pata potea, akuja hapa kama ni kupangwa, hata atakuwa rais, hata pangwa akiwa nje. Sasa mimi niwaulize Bishop, hata wewe ukikaa tu na upime hivi kabisa, kuna mtu anaweza shinda William Ruto 2032 hii 2027? Hata wewe ukipima tu hivi, si tunakaa watu ya one term. Hata mimi ukiniona tu mimi hivi, mimi tunakaa watu ya one term. So muache hiyo bwana, mwambie Kalonzo yeye ni mzee sasa, akuje kwa serikali apange maendeleo ya Wakamba, apewe kiti hapo, apate share hapo, apange hao Wakamba, awache kutesa Wakamba kila mwaka, mwaka naenda mwaka rudi, mko opposition tena, mwende opposition tena mwaka ingine 5 tena, mfanyie karata tena hapo 2032 tena mwende opposition.
Huko Kitui South tumeshikilia His Excellency Dr. William Samoei Ruto na tuko wengi katika kila constituency, tuko na mtu ambaye anashikilia kazi yake.
Shirikiane Wakamba, kama kuna watu ambao wameenda kwa serikali, wacheni kuwapiga vita. Kuna vitu ambazo wanafuata ama namna gani? Kwa hivyo mi nataka tushirikiane, tuongee sauti moja. Mi sitaki Stephen Kalonzo Musyoka, Charity Ngilu, Muthama wakuwe tu kila mahali. Nataka sisi sote tukusanyike pamoja, tuingie kwa serikali, watu wetu wafaidike.
Hawataki kukubali ya kwamba mambo mema yametendeka Kenya, na wanataka ya kwamba kutuambia hakuna kitu kinaendelea. Je, na.
Raised up in AIC. Kwa hivyo mimi ni mtu wa AIC sana. Maneno ambayo imeongelewa hapa mengi mengi tutapeleka hapa kwa soko ile siku tutakuwa. Kwa sasa tujenge kanisa leo na.
Sababu mimi ni kamzee kidogo sasa, najua.